Changamoto zake na labda unatakiwa upate labda management strong ambayo inaweza kufikiria mbali na ikainvest. Kwa upande wako hii unaionaje? Na labda kwa wasanii kufanya show za namna hii ni nadra sana kutokana na maandalizi yake kuwa na makubwa, inahitaji strong management.
Umesema?
Kwa upande wako labda unaonaje kwa upande wa wasanii ambao wako hawana management, wako wanajisimamia wenyewe?
Kila kitu kinaenda kwa platform. Mimi naamini huu unaweza ukawa mwanzo mzuri wa kutengeneza watu wengine wakafanya kuthubutu kama wao walivyothubutu wakaifanya katika ukubwa huu. So watu wote naamini inaweza kwenda kufungua njia, kwa sababu ukiangalia ni wadogo, unajua, afu wanafanya kitu kikubwa. Watu wote hapa tumekusanyika kwa ajili ya Aslay na Nandy.
Kwa upande wako kuna nini kinakuja tukishana
Nyimbo mpya.
lini hiyo?
Nadhani Madi yuko kule, ungemuuliza ungetisha sana.
Ni project ambayo umeshirikiana na Irene mke wako?
Ungemuuliza Madi ungetisha sana.
No, hapana, kuna project ambayo umefanya na Irene.
Yeah. Kuna project ambayo nimefanya na mke wangu, lakini pia unaweza ukamuuliza Madi kuhusu mambo yangu ya muziki zaidi. Yeah.
Kuna ugumu wote kumshirikisha ngoma mke wako?
Kumshikisha? Of course, kwa sababu sema anatiririka mavesi yanatiririka.
Anachana au ulimwandikia nini?
Yeah. Yeah, of course aliandikiwa, lakini kuna simu pia alikuwa anaandika mwenyewe.
Tutegemee kwenye filamu soon.
Inshallah.
Shukrani bana.
Pamoja.